Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Huyo ni waziri wa ulinzi wa Urusi anaitwa Sergey Shoigu. Shoigu anakagua silaha mpya ya kupambana na ndege za Ukraini. Unaposema ndege za Ukraini, unaongelea ndege za NATO. Ni ndege zisizokuwa na rubani, ndio. Wamepata dawa sahihi, wanasema sasa wataziangamiza zote. Ndio maana sasa hivi unaona kwamba Ukraine inaelemewa kwa sababu kuna silaha kali kwenye uwanja wa kivita. Ndio hali inazidi kuwa tete. Silaha hii itateketeza ndege nyingi sana zisizokuwa na rubani. Imezinduliwa rasmi na sasa inapelekwa kwenye uwanja wa vita. Inapelekwa kuongeza nguvu. Hawa jamaa wanatengeneza silaha kila siku, na sasa wanasema wanaongeza kasi ya kutengeneza silaha za mashambulizi. Ni Pars Today, Tasnim na TASS News Agency wanaripoti taarifa hii. Wanasema kwamba waziri wa ulinzi wa Urusi Sergey Shoigu amekutana na maafisa wakuu wa kijeshi. Wamekutana ili kujadili hali ya uwanja wa vita katika mzozo wa Ukraine. Katika mkutano huo ameweka mkazo maalum katika utengenezaji wa silaha. Amesema silaha zitengenezwe kwa kasi zaidi. Amesema Urusi inabidi ifyatue silaha kila siku, silaha za kutosha. Wizara ya Ulinzi ilisema Jumatano kwamba Shoigu alisikia ripoti za kijeshi katika makao makuu ya kundi la vikosi vya Umoja katika eneo lisilojulikana. Walikutana katika eneo lisilojulikana kwa ajili ya usalama wao. Si kwamba eneo halijulikani, bali hawakutaka kutaja eneo hilo kwa ajili ya usalama wao. Mkutano huo unaripotiwa kulenga sehemu kubuni, kuchakachua na kuharibu mbinu za kijeshi za Ukraine. Shoigu pia alikagua silaha za kisasa za kupambana na ndege zisizokuwa na rubani. Silaha hizo zilizokaguliwa, mojawapo ndo hiyo hapo kwenye video unaiona ndugu mtazamaji. Ndo maana siku hizi hausikii habari tena za ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine. Nao watakuwa wameenda chimbo kuunda ndege mpya labda. Ndivyo ilivyo. Shoigu pia alikagua silaha za kisasa za kupambana na ndege zisizokuwa na rubani, huku video iliyotolewa na wizara ikimuonesha akiwa amesimama karibu na bunduki nzito yenye mizinga miwili yenye uwezo wa kuona, utazani na TV. Bunduki hiyo ya kupiga ndege ina mpaka TV mbele yake. Wanasema ni bunduki yenye uwezo wa kuona. Kulingana na wizara hiyo, Shoigu alisema kwamba vikosi vya Urusi vinaendelea kutekeleza majukumu katika mwelekeo wa operesheni kulingana na mpango wa operesheni maalum ya kijeshi. Pia alisisitiza haja ya kuongeza zaidi utoaji wa vifaa ili kusaidia kasi inayohitajika ya mashambulizi. Ni muhimu kuongeza kasi na ubora wa silaha na vifaa vya kijeshi vinavyotolewa kwa askari, waziri alisema. Ili kufikia lengo hili, Shoigu aliendelea, jeshi lina mikataba ya serikali na wakandarasi wa ulinzi ambayo inatanguliza kupunguza muda wa uzalishaji haraka iwezekanavyo. Alibainisha kuwa vikosi vya jeshi wakati mwingine vinapaswa kushughulika na masuala yote ya dharura katika eneo hili, haswa linapokuja suala la utengenezaji wa silaha zinazotumiwa mara nyingi kwenye uwanja wa vita. Waziri pia alisisitiza hitaji maalum la kuongeza ufanisi wa vifaa vya ukarabati na vitengo na kuviagiza kupunguza muda unaohitajika kwa kurejesha injini zisizoweza kufanya kazi na vifaa vingine pamoja na kujaza akiba ya vipuri. Mkutano huo wa ngazi ya juu unakuja baada ya Shoigu kusema mwezi Aprili kwamba wanajeshi wa Urusi Wamechukua hatua hiyo kwenye uwanja wa vita na kutangaza kuteka makazi mengine kadhaa huko Donbas. Tumesharipoti taarifa hiyo ya makazi yaliyotekwa. Tumeshaongelea habari za Ocheretino na Taninkoye. Siku ya Jumatatu, jenerali mkuu wa Ukraini Alexander Syrskyi alikiri kujiondoa katika maeneo kadhaa yenye nguvu katika eneo hilo na kwamba hali ngumu zaidi ilikuwa inakabiliwa na nyanja kadhaa za uendeshaji. Ni jenerali wa Ukraini amekiri kuondoa vikosi vyake katika maeneo kadhaa. Wakati huo huo, maafisa wa Ukraini na vyombo vya habari vya Magharibi wameelezea wasiwasi mkubwa juu ya uwezo wa nchi hiyo kuhimili mashambulizi ya majira ya joto ya Urusi. Licha ya hivi karibuni Marekani kuidhinisha kifurushi cha msaada wa dola bilioni 60 kilichosubiriwa kwa muda mrefu, Moscow inasema kwamba msaada wa kijeshi hautaisaidia Kiev, bali utazidi kuongeza mafuta kwenye moto, utazidi kuchochea mzozo huo. Ni katika majira ya joto ambayo inasemekana kwamba Urusi inaweza ikaivamia Kharkiv. Hali inazidi kuwa tete. Ndiyo tunatoa taarifa hizi, si kwamba taarifa za Ukraine hatuzioni. Ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, kuna watu wanahoji kwa nini tumetoa sana taarifa za Urusi. Ni kwa sababu kwa sasa hivi kwenye soko taarifa za Urusi ndo zinazoshika kasi, taarifa za Urusi ndo zinazouzika, taarifa za Urusi ndo ambazo zinatafutwa sana. Ukitoa taarifa za Ukraini utapata watu wachache sana, na Ukraini haina maendeleo yeyote yale kwenye uwanja wa vita. Ndugu mtazamaji, Ukraini yenyewe inakiri, jenerali wake mwenyewe anakiri kwamba Ukraini imepigwa. Kama Ukraini ikifanya jambo la kustajabisha, kama Ukraini ikiipiga Urusi, taarifa za Ukraini zitatoka na taarifa za Ukraini zitakuwa zina trending, na hapo tutazitoa. Lakini kwa sasa hivi tumeangazia Urusi kwa sababu ndo habari ya mjini. Na sasa angalia hiyo silaha anakagua, huyo ndo waziri wa ulinzi. Angalia hiyo TV mbele yake. Hayo sasa marisasi yake ni baraa. Unaona, lakini ona kitu hicho, mimi mwenyewe hata sio mtaalamu. Wataalamu watueleze hivyo vitu vingine ni vitu gani? Yaani mimi mwenyewe hata my God, ndo silaha hiyo naiona ni Urusi inaandaa silaha kuiangamiza Ukraine. Na hilo tuliweke wazi kabisa, si kwamba habari za Ukraine hatuzioni, si kwamba habari hazipo, habari zipo, lakini unaona kabisa kwamba viongozi wa Ukraine wenyewe wanajua kabisa kwamba hawawezi kushinda vita. Kwa mfano, angalia hiyo habari, Ukrainian military leader knows they can't win on the battlefield. Ni jenerali mkuu wa majeshi ya Ukraine mwenyewe anasema hali ni ngumu kwa Ukraine. Muda utafika Ukraine ikifanya jambo la maana itaongelewa. Hapa tunatoa habari kulingana na matukio halisi, lakini si kwamba tunachagua tu habari za kutoa, bali pia tunaangalia hiyo habari itakuwa na impact gani kwenye soko. Nikatoa mfano wa Simba, nikatoa mfano wa EF. Hivi kati ya habari ya Simba na habari ya EF, ni habari gani ambayo itakimbiliwa sana kusomwa? Mtazamaji, unajua mwe mwenyewe. Ndio kitu kinachoendelea hata huku. Unapotoa habari ya Ukraini, unapotoa habari ya Urusi, tunajua ni habari gani inakimbiliwa sana. Lakini ukitoa habari kwamba Ukraini imechapa Urusi, Ukraini imeiangamiza Urusi, hiyo habari itakimbizwa sana. Lakini muda huu Ukraini inapigwa, muda huu hakuna jambo la maana ambalo tunaliona kwamba Ukraini inafanya zaidi ya vikosi vyake kurudi nyuma, zaidi ya wanajeshi wake wengi kuuawa, zaidi ya wanajeshi, makamanda, mpaka Zelensky mwenyewe ameshakiri kwamba hali ni ngumu na uwezekano wa Ukraine kusambaratika majira ya joto ni mkubwa sana. Kwa hiyo tuwe na subira wana mzozo. Kama unataka habari za Ukraine zitakujia ndani ya muda mwafaka. Sasa hivi kwanza habari ya mjini ni Urusi.
Maonesho yanayoendelea kule Moscow yanafanya watu waifuatilie mara 10 zaidi Urusi. Kwa hiyo kwanza tuiongelee Urusi. Twende zetu Urusi. Twende zetu Urusi. Twende zetu Urusi.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.